Kwa rafiki yoyote. Kila kitu nilikuwa nakisimamia mwenyewe. Timu ambayo niliitengeneza ya watu takriban 7, niliitengenezea utaratibu wa kuwalipa, kwa sababu we kama una ndoto, ndoto ni ya kwako, sisi tunataka kuishi. Kwa hiyo staff hawa ambao niliwatengeneza, nikawatengenezea utaratibu wa kuwalipa. Sasa nikasema hawa watu nikisema niwalipe kwa mwezi wataniua. Nikatengeneza utaratibu wa kuwalipa kwa siku. Uzuri wake ni kwamba mtu asipokuja humlipi. Umeona bana? Lakini nashukuru Mungu kwa muda wote ambao tumekwenda takriban miezi 21 hatukuwahi kushindwa kulipana. Yaani kila siku watu wanakuja wanapata mkwanja wao. Wakati, na nilikuwa naogopa hata kuandika kiasi cha fedha ambacho natumia, kwa sababu mwisho wa siku ningeogopa, kwa sababu kitu ambacho tumetengeneza leo kinafika hata milioni 40 50. Kwa sababu kwenye kutengeneza kupata prototype hauanzi kutengeneza moja kwa moja mwanzo hadi mwisho. Unatengeneza alafu ikija huridhiki unabomoa, mnafuta, mnaanza moja, mnapiga rangi, mna hivyo. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inaharibika, vitu vinakwenda vinaharibika, mnaanza moja, mnarudi, mnakwenda, mnarudi, mnakwenda. Lakini hatimaye ilipofika Disemba mwaka 2021, Disemba Januari, tukawa tumefanikiwa kumaliza kutengeneza prototype. Na haraka sana tukaanza kutengeneza gari ya pili na ya tatu. Hivi tunavyozungumza kuna gari mbili ambazo ziko workshop. By the way, ofisi yetu iko Sido, kiwanda kiko pale Sido ambapo tulipata nafasi pale. Kwa hiyo tuna gari tatu, moja imekamilika na mbili bado ziko katika hatua kama ya 40% hivi, 50. Nawashukuru sana Sido ambao wametusaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda. Kuna time nilikuwa nashika mwenyewe mashine, unajigonga, unajikata, unarudi nyumbani damu, lakini tunaamini kabisa zote zilikuwa ni harakati za kufika siku kama hii ya leo. Sasa kwa nini tumeyafanya haya yote? Njaa yangu mimi kubwa inawezekana sio gari ambayo iko tunakwenda kuizindua hapa. Njaa yangu kubwa ni kuwaonyesha Waafrika na watu wa dunia kwamba hivi vitu tuna uwezo wa kuvifanya. Yaani tumeishi katika kujijengea kwamba wanaoweza kufanya hivi vitu ni wazungu tu au watu wa nje ya Afrika. Sisi tumezoea kuwa consumers. Sasa kwa taifa lolote ambalo linataka kuendelea, hamwezi kuendelea kama nyinyi mnakula tu vitu ambavyo wanatengeneza watu wengine. Yaani toothpick mnaagiza kutoka nje, magari mnaagiza kutoka nje, sijui mpaka samaki, kila kitu mnaagiza kutoka nje. Haiwezekani, kwa sababu unatakiwa ujiulize swali moja, wakati una import, hela ya kuimport wewe unapata wapi ikiwa nguvu yako ya kuexport ni ndogo sana? Unaagiza 99, wewe unapeleka moja. Hawa watu wako wanapata wapi hela? Na ndio maana inawezekana kuna wizi mwingi sana katika taasisi zetu, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuna hela, tunafanya sana ujanja ujanja. Kwa hiyo njia yangu kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha Waafrika na Watanzania kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa sana. Ukija pale Sido, ukipata nafasi ya kutembelea za karakana zile ndogo ndogo, kuna watu wana vipaji. Ukitoka nje ya Sido, ukienda gerezani, ukienda sijui Tabata, ukitoka nje ya Dar es Salaam, kila sehemu kuna vijana wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, lakini bahati mbaya wengi wanakwenda wanaishia hivyo hivyo, wanapotea, ideas walizokuwa nazo zinakwenda zinakufa. Kwa hiyo hakuna kinachotokea. Mimi nilibisha kidogo, nikasema, by the way mimi ni mbishi, nikasema mimi nakomaa na hii kitu, sijui mwisho itakuwaje, lakini tunapambana tuone kitakachotokea. Rafiki zangu wa NMB wako hapa, lakini naomba niseme kwamba bahati mbaya katika nchi zetu za Kiafrika, most of the financial institutions do not bank on ideas. Yani taasisi nyingi za fedha Afrika hazitaki kuwekeza kwenye mawazo. Zenyewe wanataka waone kitu. Of course wana sababu zao, kwa sababu biashara ya benki wanaangalia sana risk. Najua wataalamu wa benki wakija hapa kuzungumza watazungumzia hilo, lakini kuna watu wana ideas, wanatamani kuwezeshwa waweze kufanya haya mambo. Inawezekana mimi kwa sababu ya ukongwe wangu wa kuwa kwenye game kwa miaka 33 duniani, kwa kazi ambazo nimefanya, pengine nimepata nguvu ya kuweza kuifund hii project, lakini kuna vijana wengi ambao hawawezi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna sheria, taratibu na vitu vingine vingine vingi vinawafanya hawa watu waanguke.
Sasa sisi tumejitahidi leo, nia yetu ni kufungua mlango wa kuwafanya vijana wa Kitanzania, sijui kama mimi pia ni kijana, lakini wa Tanzania kuwaaminisha kwamba you can do it. Na sizungumzii kwenye kutengeneza gari, kwenye fani nyingine yoyote. Ukiamini kwamba unaweza, komaa, anza na kile ambacho wewe ukiona ngazi moja, panda hiyo, nyingine zitakuja, zitajitokeza. Ndicho kitu ambacho sisi tumekifanya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari kwa kifupi, na kwa kuwa nataka tulikimbie giza ili muweze kuiona gari mapema, nitatoa nafasi ya watu wachache ambao watakuja kuzungumza hapa juu kwa dakika tatu tatu tu ili tupate kuwasikia, alafu baada ya hapo tutafanya utaratibu wa kuweza kuzindua. Leo ilikuwa tuwe na mgeni rasmi ambaye tulishazungumza na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Ashatu Kijaji. Ilikuwa tufanye ili tukio tarehe 1, lakini akaomba tulipeleke tarehe 2 kwa sababu ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi ambao umefanyika jana, nadhani wengi tumeuona, lakini bahati mbaya katikati pale akapata safari. Alipopata safari akaniambia atatupa mwakilishi kutoka wizarani, lakini kila nimejaribu kupekua, kila mtu nikimwangalia, yupo mwakilishi kutoka wizarani? Hayupo, eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna simu pale nasikia anakuja mgeni rasmi. Lakini sasa sisi tabii tuendelee kwa sababu ya kiza. Kwa sababu uzuri mgeni rasmi mwisho atakuja kufungua, kwa anaweza akatuwai, lakini asipotuwai sisi tunaamini na maana tumepata uwepo wa wizara, si ndio eh? Yes, kwa hiyo mwakilishi kutoka wizarani tutampata huyo. Sasa naomba kidogo tu niite timu ambayo nilitengeneza ya hawa vijana ambao tutawaona hapa wamejikata, wameumia. Naomba timu ya KP Motors tafadhali, idara ya uchomeleaji, hebu nyosheni mikono niwaone. Zuberi yuko pale, watu wa uchomeleaji, Hashim Gaza, lakini pia kuna watu upande wa spray painting wako pale, wapungieni watu mikono, namuona pale kina Mokiwa, wako watu upande wa kuna Babu wa Maisha Plus, kwa wale ambao mlifuatilia Maisha Plus, ndiye ambaye ndio director wa production, ndio msimamizi yule kule, Babu wapungia watu mkono. Lakini pia kuna watu wa marketing, Abdul, mshindi wa kwanza kabisa wa Maisha Plus. Abdul ndio mtu ambaye anakwenda kuiuza gari yetu bara na pwani pamoja na nje ya mipaka ya Afrika. Lakini pia tunao watu ambao sisi tangu day one tumekuwa tukirekodi vipindi. Yani muda si mrefu wa Tanzania wataziona hatua ambazo sisi tulizipitia kutengeneza kitu ambacho mtakiona. Yuko Yaki yule pale pamoja na Suleiman hawa hapa, lakini kwa kuwa gari hii ni ya umeme, wako wataalamu wa umeme, kitengo chako Hamisi na mwenzio pongeni mikono, hawa hapa ndio. Lakini kuna mtu mmoja sijamleta hapa mbele,
Dada mmoja hivi.
the future CEO wa KP Motors, Salha, njoo hapa mbele. Salha Masoud Kipanya, binti yangu huyu, she's 13, ana miaka 13. Huyu ndio assistant CEO kwa leo, lakini in the very near future njoo kupita mbele wamuone, anakwenda kuwa CEO wa KP Motors. Tunafundishana kuwafundisha hawa watoto tabia za hivi vitu, na nashukuru kwa sababu kila nikirudi wananiuliza, bwana umefikia wapi mshua, mambo yanakwendaje? Umenielewa? Yaani wana passion na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kutengeneza jeshi kubwa sana, si ndio? Wapungie mkono wale watu. Anasoma shule yako inaitwaje? Baba yako afa anasahau shule, una shule hivi ni Achievement Academy au Academy Achievement? Academy Achievement. Miwe mbele naweka nyuma nini? Yuko form 3. Salha anaitwa. Umeona eh? Jamani nawashukuru, nafikiri mnaweza mkarudi sasa. Ama nataka kuongea? Hauruhusi kuongea bana. Sawa, hii ndio timu ambayo inatengeneza KP, a very dedicated team.
ambayo siku ikitokea mambo hayajakaa sawa wanaelewa. Kwa hiyo kwa kifupi jamani, hiyo ndiyo safari ambayo nadhani mtakuja kuiona kwenye vipindi vya TV ambavyo sijajua vitakwenda kuruka wapi. Sasa nataka nimpandishe hapa juu mtu wa kwanza, na watu dakika tatu tatu tu, alafu haraka sana tutakwenda kwenye zoezi la uzinduaji. Sasa kwa sababu tunaweza tukamaliza haraka, shida yangu muione gari. Sasa sijajua kama mgeni rasmi atakuwa amefika. Aha, sawa. Sasa naomba nimwite Balozi Abdul Samad Abdurrahim, na nina sababu zangu. Kwanza, sababu ya kumwita kaka Abdurrahman Joe Abdul Samad, huyu jamaa ni mwenyekiti wa Association of Tanzania Oil and Gas Service Providers, watoaji huduma wa ilikuwa ile kipaza sauti kile Rukia, watoaji huduma wana Kiswahili chao, mimi nimesema kwa Kiingereza. Kaka Abdul Samad Balozi, watoaji iko on.
Tunasema watoaji wa huduma katika sekta ya mafuta na gesi.
Aha. Huyu jamaa nimemwita kwa sababu yani nimemwambia tu akaniamini. Nilipomwambia kuhusu gari ya umeme akaanza hapo hapo kupiga simu, anatafuta kualika watu. Kampigia simu balozi wa India, bahati mbaya hatukuwa naye, yuko njiani anakuja. Kampigia simu balozi wa India, kampigia simu balozi wa Uturuki. Sasa wewe mbona umeniamini hivi? Umenielewa? Lakini we need people like this. Mtu mwingine ambaye namtaja pamoja na kwamba hatakuja kuzungumza, Philbert Mponzi. Huyu jamaa wamuone tu hatazungumza. Philbert yule pale kutoka NMB. Sijui kwa nini Philbert unaniamini namna hii. Sijui. Yaani nilipokwenda nikamwambia NMB kuna kitu tunafanya, Philbert anaamini katika vitu vingi ambavyo ninavifanya. Kwa hiyo kaka Abdul Samad, karibu zungumza na sisi dakika 2-3, tuambie ambacho unakifikiria kuhusiana na masuala ya gari kama hizi za umeme, kama kuna future au tumepotea step.
Asante. Kwanza naomba wote tumpige makofi ya kutosha Masudi. Itakuwa hatukum justice kwamba amefika hapa hatukum. Kwa kweli journey hii ni the same journey ambayo nilipitia mimi, kama mnavyojua, wakati tukigombania la mafuta. Nilikuwa nakwenda mbio, watu hawa believe, Kenya watachukua. Ulikuwa unawaita watu hawa. Sasa ndugu yangu alipokuja kuniambia kuhusu swala hili, nimeona vitu vitatu. Kwanza, Utanzania ameweka mbele, patriotism. Lakini pili nimeona kwamba ana vision. Wazungu wanasema the journey of thousand miles. Na hii itabidi tumlete Mtanzania aweze.
Kwa kweli.
Hizi mnafikiri mtanisikia na sauti kubwa. Kwa hiyo pili ni the journey of thousand miles begin with one step. Ndugu yetu ameshachukua step ya kwanza, kwa hiyo cha kufanya ni kumsaidia katika journey yake. Lakini hata tuwe na ile silo mentality kwamba hatuwezi kufanya. Tuwe na believe kwamba mwenzetu Mtanzania ana uwezo wa kufanya kitu kubadilisha maisha ya watu. Ndugu yetu Masudi amecreate jobs. Ndugu yetu Masudi anajulikana sasa hivi dunia nzima. Ukiangalia kwenye Twitter, Facebook, wanaona Tanzania is launching something that no other people have done it. Kwa hiyo mimi nimekuja kumuunga mkono ndugu yangu, na tuna mabalozi wengine hapa kwa sababu tume believe he can do it. Na uwepo wetu ni ishara peke yake, Masudi, kwamba wananchi wanakupenda. Serikali ya kwanza ya Brazil, mimi nawakilisha serikali ya Brazil, tuko tayari kuangalia hii step, vipi tunaweza kumsaidia. Na nilipozungumza balozi wa India, na yeye akasema yuko tayari kuangalia kitu gani kinaweza kukufanya ukawa na uhitaji kama partnership, kama sponsors, Tuko tayari.
Asante sana kwa eneo hilo hilo la linalosema. Karibu sana, nakushukuru sana. Naomba nimwite Bwana Jiang Ding, Mr. Rashid. Mzee Hanga, naomba uniletee Mzee Rashid. Huyu jamaa Bwana Rashidi. Bwana Rashidi ni Mchina, Mwera wa kwetu Lindi, Ruangwa. Rashidi ni China Africa Business Council, yeye ni mwenyekiti wa China Africa Business Council. Bado hatujaweza kutengeneza teknolojia zote kwa Tanzania. Karibu Rashid. Hatujaweza, Rashid anaitwa. Hatujaweza kutengeneza kila kitu. Kwa hiyo tulimuomba aje azungumze kidogo tu kuhusu namna tunavyoweza kushirikiana na China ambao wenzetu wako mbali sana. When you talk about technological advancement, tukasema tuone nini kinaweza kufanyika. Karibu sana Rashid.
Habari za jioni. Kwa hiyo naitwa Rashidi, natoka Ruangwa, Lindi. Aya. Leo, with the honor, I stand here. I just first of all say thank you, the CEO for KP Motor.
Yeah.
According to your introduction, I just feel that is the great and proud for you to the Tanzania nations. Why I say like this one? Because the motor, electric motor in Europe, American, it has been developed long time ago. And we China used 8 years and catch up. Now we find our brother and sister country, Tanzania. It is a step into the door. That is the founder by Mr. My brother, Mr.
Masoud.
Masoud Kipanya. Ninayo shida ongea Kiswahili sana, lakini na express my word slowly, slowly in English. According to your introduction for this project, I know, first of all, Masoud, he will create the job chance for our Tanzania citizens. This is very important. Kila mtu anayo family. Family, kila mtu anataka kula. Kula nunua wapi? Tunapata pesa. Fedha. Haina faida. Nunua nini? You are great. You give the people job.
Thank you.
Secondly, while you create the job chance, then use the electric motor, it will protect the pollution from the environment. This is why we people and the government will encourage you. In China, this project, you will get the bonus allowance. Even in other countries, in fact, German, Japan, China, American, South Africa, according to my knowing. Yeah. The third privilege, while you help Tanzania to get these electric cars, we as the citizens in the city, we can use electricity. As our Honorable Magufuli, he just used cellulose. Later we will get enough electricity. Instead of we are using our money to buy the crude oil and the fuel, we can save foreign exchange. Foreign exchange for our Tanzania is very important. We can use this money to buy another advanced technology. This is the third privilege. The fourth one, electric motor, you cannot drive as the usual car very quickly. It will protect the accident. Nobody, as the papa, as the mama, as the watoto, you don't want to your fathers and parents, or you don't want, as the parents, you don't want to your children to be injured by the accident. Am I right? So this low speed Can avoid the accident. This is the fourth privilege. That is why I say, congratulations.
Thank you.
What you did is great. So I say, me as the chairman of China Africa Business Council, I have been here for 22 years old completely. Before I was kijana. Sasa watu niona sema shikamoo, nasema marahaba. Halafu nafahamu mimi ni mzee. Zamani mimi kijana sana. Very handsome, now old. Kwa hiyo, my mission to introduce Tanzania people go to China and also introduce the trustable Chinese come to Tanzania. My friend, this founder, this CEO, he was introduced by my uncle, Abdullah Hanga. That is why he is trustable people. I have my task to report him, introduce him to our embassy. Me, I will find Chinese strong manufacturer and reliable manufacturer to make the nice linkage with you.
Thank you.
This is what I want to say. So, ndugu yangu,
Mwera mwenzangu.
wewe ni bwana wa Tanzania. Nzuri.
Asante.
Haya, asanteni.
Haya, huyu anaitwa Rashid, ni Mwera. Sasa hizi sifa zinazotoka hapa, ukitoka uchafu pale itakuwaje? Mtanrushia makopo. Kuna application inaitwa Paisha. Paisha, kuna jambo ambalo tulizungumza nao, lakini natamani nisiliseme mimi. Rafiki yangu Johnson, utakuja kuzungumza mwenyewe. Karibu sana. Jana tumepata oda moja ya gari. Johnson kwanza karibu, tatuambia. Johnson ni mkurugenzi wa wana vitu vikubwa sana ambavyo wanavifanya. Tutakuja kuvisikia hapa. Alafu haraka sana tunakwenda kumalizia ili tuweze kuzindua gari. Watu wawili nitakaowaita, nitamuita baadaye Alex kutoka NMB, lakini pia nitamuita mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa SIDO Tanzania, naye pia atakuja atazungumza. Johnson, mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi.
Jamani, habari za saa hizi. Kwanza napenda nimpongeze sana Masudi, yeye ni zaidi ya mbishi kwa kweli, hichi ulichodea eh?
Johnson, gari wewe ushaiona eh?
Mimi najua kila kitu. Huyu kwa kweli alichodea ni kitu cha ajabu sana. Mimi mwenyewe nilistaajabika sana. Kaambia wewe unaweza hata ukaamini, unaweza ukaumba mtu wewe.
Hiyo ngumu, hiyo hapana.
Masudi alishare na mimi idea yake, nadhani mara ya kwanza tulikutana Uturuki. Ukaniambia una idea hii, akani invite nikaenda nikaiangalia. Ninachomwahidi Masudi katika kumpongeza na kufanya hii safari yake iweze kukimbia, sisi tuna kampuni ya magari inaitwa Proin Motors, tunaagiza magari. Kwa hiyo sisi tunajitolea kuwa agent kwanza, nishajichomeka hapa. Cha pili kuna product sijui kama wengi mmesikia inaitwa Paisha, ni Paisha app, mnaweza mkadownload. Ina mambo ya taxi hailing kama Uber like, ina delivery, food delivery, ina service kama 60 hivi. Lakini service kubwa ambayo itaenda kulingana na hii ya Masudi ina send and receive parcel kudeliver. Sasa mimi naomba ni kuhakikishia bwana mkubwa, tuondoe maguta kwa hizi hapa. Wale madereva wa maguta tutaomba waje, sisi tutakuwa tuna utaratibu wa kuwakopesha haya magari ya KP Motors ili kuweza kufanya hizo delivery. Kwa hiyo bwana Masudi, nikupongeze sana. Kuhusu soko, we tengeneza soko, usijali.
Soko lipo.
Soko lipo, litakuwepo sana, na naomba tumuunge sana kwa sababu gari ulioanza nayo sasa hivi ni pickup. Yeah, kwa hiyo nadhani itasaidia katika uchukuzi wa mizigo mbalimbali. Kwa hiyo hii vile vile inakuwa ni fursa kwa walio wengi ku advance kutoka kwenye guta kwenda kwenye gari.
Kwenye gari.
Sababu ya nani. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo taarifa zitakuwa zinaenda, tutasaidia. Kuna skimu ambayo na sisi tutaianzisha kwa ajili ya kukopesha kama ambavyo anakopesha magari mbalimbali, lakini haya tutaomba iweze kuperform vizuri, tuweze kuinani, tuondoe guta mtaani, tuingize KP.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Johnson. Deal hiyo, eh? Si ndio? Haya, naomba niwaite watu wawili mwisho, alafu tena baada ya hapo nitamuita mwakilishi wa waziri ili tuweze kufunua, tuweze kuiona gari. Naomba nimwite haraka haraka Alex Mgeni kutoka NMB, Head of Business Banking. Alex, njoo tuambie kidogo tu unaweza kuhusianisha vipi hiki ambacho tunakwenda kukizindua leo na products ambazo zipo NMB. Karibu sana, alafu baada ya hapo nitaomba nimtayarishe Engineer Kalumuna ambaye anamwakilisha mkurugenzi mkuu wa SIDO. Karibu sana Alex.
Asante sana Masoud Kipanya, tumekuzoea kama mchoraji, naona umeamua kuingia kwenye teknolojia. Hongera sana.
Asante sana.
Na nilikuwa wakati nafikiria hili tukio lako, naendelea kusoma kitabu cha Elon Musk. Nampenda sana Elon Musk, na Elon Musk ndio mtu ambaye tunatambua wote kwamba kwenye mambo ya magari ya umeme ni kama founder. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na labda kingine niseme, uligusia mwanzo kwamba kama benki ya NMB, labda ni pia niwatambulishe wenzangu, tuko pale na Martin Masawe, ni head wa Bank Assurance, naweza kapunga mkono. Lakini pia nipo na bosi wangu anaitwa Philbert Mponzi, yeye ni chief wa retail banking. Lakini pia kama NMB uligusia kwamba benki nyingi huwa hazitoi mikopo au hazisupport kwenye startups. Sisi kama benki ya NMB mwaka jana tuliamua kwamba hatutaki kutoa kama mikopo, lakini tuliamua kuanzisha kitu kinaitwa sandbox, ambapo tunakaribisha innovators wana test ideas zao. Kwa hiyo kuna platform ambayo wewe kama ni mtaalamu unahitaji sehemu ya kufanyia testing za ideas zako na nini na nini vyote, you can register yourself kwenye hiyo NMB sandbox, unaweka ideas zako na zitest. Kwa hiyo ile environment ya testing yote tumeiweka. Kwa hiyo kama mambo ya prototype etc, you can always do that. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo kama NMB tumeamua kuifanya ile kama CSR. Tunafanya kama corporate social responsibility. Kingine sisi kama benki ya NMB tu, kwa hiyo kwa kupitia hiyo sandbox ni kama tuna support innovation. Kwa hiyo ndio maana inawezekana ukawa unashangaa kwa nini Philbert anafurahi au ana support vitu vyako haraka sana, kwa sababu sisi tupo kwenye innovation, ni innovation partners kama benki ya NMB.
Ndio.
Na pia mimi kama idara yangu mimi, focus yangu mimi ni wajasiriamali. Head wa business banking ni SMEs na micro enterprise, yani makampuni madogo ambayo yanakopa labda mikopo ya biashara ya milioni 1 all the way up to 7.5 billion. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana na 7.5 billion Tanzania.
All the way up to 7 B.
Yes. Kwa hiyo naanzia huku chini kuanzia 500,000 mpaka huko.
Okay.
Lakini wajasiriamali. Kwa hiyo unaweza kuangalia hili kundi kubwa sana la wajasiriamali. Lakini pia sisi kama benki ya NMB kuonesha kwamba tunapenda vitu vyako unavyovifanya, mwaka jana tulianzisha mikopo tunaita Master Boda Loan. Kwenye Master Boda Loan tunakopesha watu ambao ni madereva wa bajaji, madereva wa bodaboda zile pikipiki, lakini pia madereva wa toyo zile three wheelers za kubeba mizigo. Kwa hiyo tumetengeneza modo ambayo hauhitaji ulete dhamana ya nyumba, si ulete nini. Hicho hicho ambacho ni chombo chako ambacho unakuja kukopa kama. Kwa hiyo hata wewe tunategemea kwamba mambo yako yakishakaa sawa, si utaanza kuuza. Na hii si umesema ni ya mizigo. Tunaenda vizuri kabisa yani. Yaani tuko sambamba kabisa yani.
Asante sana.
Tutawawezesha ambao wanataka kununua kwako. Kingine ambacho labda niliona nisisitize pia, kama benki ya NMB pia tuna support ujasiriamali, na katika kusupport ujasiriamali kila mwezi sisi tunatoa mikopo ambayo isiyopungua bilioni 60 kila mwezi, bilioni 60 kwa mwezi kwa ajili ya wajasiriamali. Hapa hatuzungumzii makampuni kama Serena makubwa, achana nayo. Tunazungumza wajasiriamali hawa chini hapa. Kwa hiyo inawezekana wewe una startup halafu kadhani labda benki hatutoi mkopo. Hapana, mimi nadhani usije ukaipasivu hivyo. Njoo leta wazo lako. Ukienda kwenye tawi letu ukaona labda hawajakuelewa vizuri, unajua uelewa wa haya mambo pia unapishana, eh? Kwa hiyo kwenye matawi pale inawezekana watu wasikuelewe, lakini labda ukaja kuongea na sisi tukasema aha, wewe umeshafanya 1 2 3. Sisi sasa tunataka uongezee hiki na hiki. Kwa tukiona ile commitment yako na seriousness kwenye hicho unachokifanya, tunatoa mikopo hata kwenye Kwa hiyo tusije tukachukulia kwamba ni no go, hapana. Mimi nadhani niendelee kusema kwamba nakupongeza sana na tutaendelea kufanya kazi kama partners. Asante sana.
Asante sana Alex. Gari ambayo tumeitengeneza ambayo tunaitambulisha leo, tumeiwekea betri ambazo kuchaji kwake unachaji kwa masaa 6 mpaka 7 na inaweza kukupeleka kilomita kati ya 60 mpaka 80 kulingana na uzito wa mzigo ambao utakuwa umeubeba. Lakini hiyo ni kwa sababu tu tunatambulisha leo. Kwenye dunia ya leo unaweza ukabadilisha hizi betri ukaweka betri ambazo zikakupeleka hata kilomita 400. Kwa hiyo sisi tunaona kama kazi kubwa tumeshaifanya ni kuwa na bodi ambayo inatambulika kama brand, lakini swala la hizi gari nyingine zinazokuja, hii tumeileta kama sample, mtaiona, lakini gari nyingine tuna uwezo wa kuziwekea betri kubwa zaidi ili ziweze kwenda kwa umbali mrefu. Kiwango cha fedha ambacho tunakihangaikia ili kukifanya kama uwekezaji, tukianza kwa kupata $1.5 million itatusaidia kuweza ku put up a plant, kutengeneza, kuweka jengo na kuweka production unit, alafu haraka sana tuweze kuanza mass production. Kwa hiyo naamini hivyo vitu vitakwenda kufanyika haraka haraka. Sasa nalihofia giza, sababu hii gari raha yake uione ikiwa kweupe hivi. Kaka Kalumuna engineer, unaweza najua utazungumza dakika chache, lakini pia Asupia nitakupa dakika 3. Nimeona mna kampeni ya Go Big na ndio haya ambayo tunayafanya, mtu anatoka kuanzia sehemu ndogo kwenda sehemu kubwa zaidi. Engineer Kalumuna, karibu sana. Anamwakilisha mkurugenzi mkuu wa SIDO ambaye yuko safarini, Profesa Mpanduji. Karibu sana
Asante sana Mr. Masudi. Kwa awali kabisa, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu nikupongeze sana kwa kazi ambayo leo unaiweka wazi kwa wananchi. Sisi kama SIDO katika shughuli zetu, moja kubwa ambazo huwa tunazifanya ni kutoa nafasi za kufanya shughuli za wajasiriamali. Tuna mtaa wa viwanda hapa SIDO Vingunguti, lakini tuna mitaa zaidi ya 17 hapa nchini. Na tunatoa nafasi pia kwa wabunifu mbalimbali ili kuweza kubuni na hayo mawazo kuwa biashara au kutoa huduma kwa Watanzania. Bwana Masudi,
engineer. Kiukweli kabisa hela huwa zinakatisha hotuba. Kuna burungutu hapa limeletwa
Naomba uendelee, ubaki kama mimi. Hizo hela usifanyie michezo, nataka maisha yaende. Mimi na timu yangu watu wa Ruangwa tunachangishana kukupa hela,
bwana, watu wa Ruangwa wamechangishana kwa sababu wamesikia kuna wakati tuna njaa. Actually hapa kuna supplies zilikuwa tuwakimbie hapa kwa sababu kuna hela zao hatujakamilisha.
na kila mmoja aliyokuja akupe hata 500 sijahesabu.
Baba, hii ngapi? 10, 5, Asante sana. 40 wale suppliers ambao mlikuwa mnanidai. Sawa? Nafikiri tutaonana. Kuna jukwaa tulikuwa tujalipia. Tutalipia na hela ya kutolea tutatoa. Asanteni sana watu wa Ruangwa, shukrani sana Bwana Rashid pamoja na mzee wangu mzee Hanga. Samahani kaka Kakolumuna nilikukatisha.
asante sana. Na nadhani alivyokuwa anaeleza Masudi, alieleza kwamba kufanya kazi kwenye mtaa wa viwanda kuna faida kubwa. Anaweza kufanya kazi na wajasiriamali wengine katika kutengeneza vipuri mbalimbali. Kwa hiyo mjasiriamali anapokuwa katika mtaa wa viwanda anaweza akafanya mambo mbalimbali kabla yeye hajaona kiwanda chake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajaona kiwanda, lakini ameweza kutengeneza hiyo product yake. Lakini pia niende moja kwa moja Mr. Masudi, shirika la kuhudumia viwanda vidogo linakuahidi pale ambapo sasa hivi hujawa na kiwanda na huko ndani, na kama ukihitaji nafasi zaidi litaanzia kukupa nafasi ili uweze kufanya shughuli zako. Lakini pia swala jingine ni kwamba bado tunahitaji compliance ya product yako.
Safi kabisa.
Tutakushika mkono. Bado kuna TBS, kuna NIT ambao labda ni washiriki katika masuala ya usafirishaji na product ku comply. Tutakushika mkono pia uhakikishe hiyo nafasi umeipata, umeenda mbele. Lakini pia kwenye marketing sisi tunakuwa na maonyesho na tuna blog mbalimbali, tutakutoa na tutaendelea kuwa na wewe mpaka utakapokuwa umepata nafasi ya kuweza kwenda. Lakini niwaalike wadau muweze kuwekeza hapa, tuwekeze. Lakini pia mabenki, taasisi za fedha kama alivyoomba na mtu wa NMB alivyotoka hapa, tuweze kuunganisha nguvu, tuweze kumtoa huyu mtu wetu ili product yake iweze kwenda kwenye market. Nakushukuru sana Mr. Masudi.
Asante sana, nashukuru sana.
Engineer Kalumuna. Asupya, dakika 2, nimeona umevaa t-shirt ya Go Big. Alafu baada ya hapo nitamuita sasa, no, kabla sijamwita mwakilishi wa waziri, kuna kitu nimeambiwa kiko kutoka Clouds. Tutaambiwa kinakujaje kabla hatujakwenda kwenye kuzindua. Asupya, dakika 2.
Asante Masoud. Masoud has gone big. He's gone big with his passion. He's gone big with his dream. Kiukweli Masoud umetuinspire watu wengi sana. Mimi naitwa Asupya Busi na Lingigwa, natoka Faidika, part of the Letshego family, nchi 11 Afrika financial institution. Napenda kuarifu kwamba leo issue ya Masoud inakuwa streamed katika nchi 11 Afrika, kwa sababu tunaamini he has gone big.
Wow.
Our dream, our thinking is Africans can go big. Masoud ametuonyesha kwamba he can go big. Alivyoniambia siku ya kwanza kwamba anataka kufanya kitu gani, nikapata video sinionyeshe. Utaniharibia, nataka nione mwenyewe. I want to feel that. Hajui tu mimi for the past 6-7 years na dream yangu inashukaga kila siku, inashuka chini. He's made me think otherwise. I'm going to go big kama Masoud. He has inspired me and I believe Masoud umeinspire Waafrika wengi, Watanzania wengi. Ndio maana leo Africa CEO wa Letshego Group akasema I want to stream and see what Masoud is doing, kwa sababu anaamini kwamba Waafrika we can do it. And this is a very good example. Kwa hiyo mimi leo I don't want to talk about what we are doing. We are launching a product ambayo haijawahi kuwa launched Tanzania wala Afrika, actually duniani. Tume launch, maana mnaona hii Go Big hiyo kila kona. Leo sio siku hiyo. Sitaki kuzungumzia. Nacho kusema tu ni kwamba Masoud ametuinspire kwamba when we are launching our product inaitwa Digital Mall, na our strategy is to go big. Masoud ametuinspire. Africa today is looking at Masoud, saying Masoud has gone big, Africa should go big. Masoud, we are changing Africa.
Yes. Asante sana.
Brother, congratulations. Thank you.
Asante sana. Shukran sana.
Alafu by the way, naomba atake tununue hii gari. Sisi kama Faidika we want to insure this car. Huyo mteja atanunua. First mteja wako.
Tutazungumza hiyo.
Sawa kaka.
Mimi wasiwasi wangu ni hizi sifa zinazotoka. Kitakachotoka pale tutaonana wabaya. Haya, sasa kuna kitu nimeambiwa kiko Clouds kabla hatujazindua.
Ukomo wa ndoto ni swali kubwa lisilokuwa na majibu.
Ukomo wa ndoto ni swali kubwa lisilokuwa na majibu.
Ni katika umri upi natakiwa kuacha
Ni katika umri upi natakiwa kuacha kuota na badala yake niamue kukabiliana na uhalisia wa dunia ilivyo? Ni kipindi kipi ambacho natakiwa kusema basi ili halipo tena mikononi mwangu? Ni swali kubwa ambalo leo tunalipatia majibu. Takribani miongo mitatu iliyopita, kijana mmoja machachari alikuwa anaiacha nyumba ya baba yake na upendo wa mama yake ili aweze kwenda kutafuta maisha. Alikuwa na miaka 16 pekee, umri ambao baba yake alimwambia, hata mimi sikutoka kwetu mapema hivyo. Lakini kijana akasema, baba na mama, naomba mniamini. Hakuwa na mabavu kama awafu mwenye nguvu kwamba angebeba vitu vizito, lakini aliamini mikono yake ilibeba tunu ambayo ingefanya maajabu na kila mmoja angestaajabu. Akaweka utani uliochanganya na fikra pevu katika kalamu na kutengeneza fikra pana ndani kupitia vibonzo. Kutokana na umachachari wake, aliamua kujifananisha na mnyama mdogo machachari aitwaye panya, japokuwa lilikuwa ni jina linalofanana na ubini wake. Tanzania ikampokea, ikavutiwa naye, ikampenda, hata kama kwa nyakati nyingi haikumwelewa, lakini walau walikipenda kibonzo Kipanya na walijaribu kuitafakari haiba yake kupitia kibonzo hiki. Kipanya kilibeba maisha yake, Kipanya kilitimiza ndoto yake, na Kipanya kikampa jina jipya kati ya marafiki zake wa karibu, yani Chizi Magari. Mwaka wa kwanza wa mafanikio ulikuwa yeye kununua gari aina ya Mitsubishi Lancer badala ya kiwanja. Swali kubwa likawa, kwa nini ujengi huku? Yeye akiwahoji wenzie, kwa nini mnaniomba lifti? Ni tafakuri za kibonzo zilizokuwa zinazungumza katika kinywa sahihi cha binadamu. Neno la mwisho lilikuwa wewe kweli chizi, lakini sio kama dhihaka, bali kama upendo wake juu ya magari. Uchizi aliamua kuukumbatia mpaka pale alipomsikia Elon Musk na kuamua kufuatilia nyendo zake.
Akagundua wana vingi wanavyofanana isipokuwa rasilimali, na kikubwa kinachowafananisha ni kupenda kubuni. Tupo hapa na Chizi Magari ambaye anapenda kubuni, Chizi Magari ambaye hata kipenzi Salma anaweza kukuambia.
Mi naitwa Salma Masoud Kipanya, ni mke wa Masoud Kipanya. Nimeolewa na Masoud Kipanya na muda kama miaka 20 sasa. Nimezaa naye watoto watatu na bado tunaendelea kuishi. Nimefahamu Masudi mume wangu muda mrefu kama ni mtu mpenzi wa magari na anapenda magari mazuri sana. Yaani ni toka anaanza kujuana naye namjua anaendesha gari nzuri. Anapenda sana magari mazuri kuliko kitu chochote yani. Ukimwambia kwa nini bwana tusinunue gari hii, mbona hii gari bei sana, tununue gari bei ya kawaida, na kwamba bwana mimi napenda magari mazuri, bora tusifanye chochote lakini mimi napenda gari. Kwa yani yeye ni mtu mchoraji, ni kipaji, ana kipaji cha kuchora, ni anapenda kuchora, lakini hii ya magari nimeanza kuja naona nafikiri alivyokuwa anakuwa anavyoona magari nini, na alivyokuwa amesafiri, alikaa sana South Africa, alisafiri, alikaa kule, alikuwa akisoma nafikiri kule. Kwa hiyo kule kakutana na magari mazuri, magari mazuri yani ya kila design yani alikuwa anayaona kule. Nafikiri nayo pia ikamfanya apende sana magari alivyorudi huku Tanzania. Sikuwahi kuwaza kama KP hiyo brand itakuja kutengeneza gari au magari. Mimi nilikuwa tu najua KP hiyo Kipanya nini, kuchora nini, maduka ile kufungua KP nguo kutengeneza. Lakini idea ya gari haikuja kabisa kichwani kwangu kama kuna siku mume wangu atakuja kutengeneza gari au magari au kuja kuwa na hiyo brand ya KP kuja kutengeneza gari. Hii sikuwa nayo kabisa kichwani, wala sikutegemea na wala sikutarajia kabisa kama anaweza kuja kuwa mtengenezaji wa magari, akapenda magari kiasi kwamba na mwenyewe akaamua sasa hebu nijaribu kutengeneza gari ya kwangu mimi ambayo ni yenye jina lake mwenyewe KP.
Uchizi wake ni faraja ya wengi na kubuni kwake kumekuwa funzo kwa wengi. Barbara Hassan anaishi maisha yake ya asubuhi muda mwingi akipata kahawa ya akili kutoka kwa Masoud Kipanya pale kwenye Power Breakfast ya Clouds FM, na anaweza kukuambia.
Hi, naitwa Barbara Hassan. Ali Masoud Nyomwa aka KP aka Masoud Kipanya. Leo wakati ambapo anaenda kuzindua gari yake, it's quite unbelievable, lakini ni process ambayo aliifuata kwa muda mrefu au aliipitia kwa muda mrefu. Kwa takriban miaka 2 alikuwa akiniaga kila siku, ananiambia, "Oh, naelekea airport, naelekea airport." Kumbe alikuwa anaelekea Sidi huko, anaendelea na kazi yake au anaendelea kutengeneza ili gari, lakini hakuwahi kumwambia mtu yeyote nini exactly ambacho anakifanya. Ni msiri kiasi hicho, we all know him. Anyway, today wakati KP unazindua for the first time in Tanzania actually an electric car inazinduliwa, and by you, a person that I know, I feel so privileged to know you. I am so honored to be your friend and colleague. Na I think kitu ambacho watu hawajui kuhusu KP ni kuwa KP, when he focuses on something, yani ni mbishi, atakipigania, atakigombania mpaka afike mwisho, yani mpaka ionekane labda hakiwezekani kabisa kabisa kabisa, ndo ataacha. Lakini normally yani atahakikisha kuwa kinakuwa successful. So with this one he's done that. Na kupongeza sana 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 KP, I wish you all the best. Na kwa hawa watu wengine ambao tunamfuatilia, tunampenda na
Ni safari ndefu ya Kipanya, kimenusa vingi, kimetoboa matundu mengi, kuanzia Mitsubishi Lancer mpaka leo Kipanya na magari kipo vipi? Kipenzi Farida anaweza kusimulia.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Farida Akida, mke wa Masoud Kipanya. Yes, Mrs. Masoud Kipanya. Naomba nimzungumzie tu kwa ufupi Masoud Kipanya ni mtu aina gani. Kwanza ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye kuota ndoto kubwa za kuogopesha, yani kwa maana ndoto za maendeleo zile. Ni mtu ambaye hapendi kufanya vitu vyepesi, na ashai kuniambia kabisa, mke wangu, mimi nataka kufanya vitu ambavyo sio rahisi kufanyika. Kama miaka miwili mitatu nyuma amewahi kuniambia, mke wangu, nataka kutengeneza gari ya kutumia umeme, gari nzuri. Sikuwa na shaka naye kwa sababu Namfahamu ni mtu wa aina gani, lakini pia nilijua okay, itachukua muda sana. Lakini siku alivyoniambia mke wangu ile gari tunaanza kuitengeneza, I was like really? Mume wangu, mimi mke wako, kwanza nakupenda sana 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 sana, halafu nakuombea sana sana kwa Mwenyezi Mungu, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuongezee kipaji kile alichokupa, maarifa aliyokupa, uwezo aliokupa, na wewe pia uweze kuwafundisha na wengine, uweze kuwa motivate na wengine, lakini pia akufanyie wepesi mambo yako yafanyike, yani kila jambo lako lifanikiwe. Unazindua gari yako ya kwanza, najua kuna zingine zinakuja. Mwenyezi Mungu, ziwe nyingi zaidi, za aina tofauti, nzuri, kipenzi changu. Yani Tanzania yetu pia isimame iseme na sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo tunaona wanafanya kwa wenzetu. Inawezekana mume wangu, na wewe umeonyesha kwamba inawezekana. Vile ambavyo nakupenda, vile ambavyo nakuombea.
Na leo tumefika hapa, tunashuhudia ndoto mpya, ndoto ambayo inajibu swali la kwanza, kuwa ni lini unaweza kuacha kuota? Kipanya aitwaye Masoud aliishi ndoto ya kalamu yake na leo anaishi ndoto ya ujenzi wake. Gari jipya la umeme ikiwa ndoto mpya. Anatuonesha kuwa hakuna kikomo na siku zote kuna muda wa kuota ndoto mpya. Hata hivyo, hajaitupa kalamu yake iliyomfikisha hapa, kwa sababu babu zake walimwambia kamwe usiache mbachao kwa msala upitao. Majibu ni katika umri upi natakiwa kuacha kuota na badala yake niamue.
No. Mambo haya huwa watu wanafanya ukishakufa. We mwenyewe hata huoni kama wanafanya hivyo. Asanteni sana. Sijui mmetengeneza wapi hii kitu hii. Hamkuniambia. Anyway, naomba nimlete sasa Dada Latifa Hamis, mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Anamwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Dada Latifa atazungumza kwa kifupi sana, halafu nitamuomba tutakubaliana utaratibu wa kuzindua gari yetu. Na utaratibu wa kuzindua ni kwamba kuna kitu kitanyanyuka pale, alafu gari itatoka, itazunguka. Nafikiri tutakuja kuiona. Karibu sana Dada Latifa.
Asante sana. Asalamu alaikum. Habari za jioni.
Alaikum salam.
Kwanza mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo katika kufanya uzinduzi wa hii gari yetu na ubunifu wa ndugu yetu KP. Mimi naona mengi yamesemwa mazuri mazuri na ya manufaa, lakini na mimi niunge mkono wale wote wanaomwombea dua KP pamoja na support pamoja na masuala mengine, lakini hasa mimi langu nimependa kusema Masudi ni shujaa wa kuthubutu. Shujaa wa kuthubutu kwa sababu una deserve kuwa shujaa wa kuthubutu na umeonyesha mfano. Unafahamu kama sisi Waislamu, unapokuwa na kitu kizuri ukamsaidia mwenzako, hata kama mawazo, unapotoa mawazo mazuri ukaonyesha mfano, una thawabu nyingi sana. Kwa hiyo moja wapo ni hiyo, lakini pia umebeba jukumu moja la kwamba kuonyesha wale wengine wanaota waote kweli. Ukiota ota kweli. Masudi ametuonyesha mfano kwamba umeota, lakini kile kitu kizuri, tunaota ndoto nzuri tunazitamani. Kwa hiyo zile ndoto nzuri tunazozitamani tuzigeuze ziwe za kweli kama Masudi alivyoonyesha. Kwa upande wetu mimi kama mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, tuna component moja muhimu sana ya promotion. Mimi nakuahidi kwamba katika sehemu ya promotion na take hiyo responsibility ya kupromote hii kitu. Whatever the case itakapokuja tutaipromote kwa sababu una deserve. Sisi ni wanaita agency ya serikali katika kupromote export. Sasa na hii product yako una deserve kuwa promoted na sisi. Na mimi hicho ndo nakuahidi. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Ashatu Kijaji wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ana taasisi nyingi kama hizo ulizozisikia kuhusu masuala mengine ya wanaita, kuna taasisi za uratibu na uwezeshaji. Mojawapo SIDO hiyo unafanya kazi nayo na nyingine. Kwa hiyo usiwe na shaka na hilo kwa sababu ametuma wawakilishi wake, tuko pamoja. Na nafikiri njia yako itakuwa rahisi utakapokwama, sisi ma CEO tupo, tutakusaidia na we kuwa tayari tu.
Uko nyumbani, sisi dada zako tupo, kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Asante.
Asante sana. Sasa nataka tuhesabu. Zuberi, pita kule nyuma, ingia kwenye mashine. Zunguka kule nyuma wasikuone. Alafu Rukia, upo eh? Nataka tuhesabu huku hii dude lilikuwa linapanda, likifika juu Zuberi atoke na gari, ataizungusha hivi, itakuja itapaki hapa. Si ndio? Atakwenda mbele. Hapana, utazunguka, utatoka nayo kwenda kule, utazunguka nyuma ya watu, alafu utapiga nayo hapa. Sawa? Sisi tuanze kuhesabu Rukia. Aanze kuipandisha juu hilo chuma hilo. Aya, jamani twende pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zuberi, naomba uitoe gari sasa. Hiyo. Hapo hapo. Yeah. Mkurugenzi ananiuliza kila kitu mmetengeneza wenyewe? Yaani bati tumelichonga wenyewe, tumelipinda wenyewe, dashboard tumetengeneza wenyewe, plastic zote ambazo naziona tumezitengeneza wenyewe. Kama ilivyokuwa magari, viwanda vingine vya magari, dada Latifa, tairi of course hatutengenezi sisi, hata Toyota hawatengenezi wao tairi, wananunua vitu kama vioo, lakini vitu vyote unavyoviona hapo vimetengenezwa hapa hapa pale kiwandani kwetu. Na niseme tu kwamba tuko katika mchakato wa kujisajili na TAC kama local investors, na tayari kuna gari nyingine mbili ambazo zinatengenezwa. Kuna tofauti kidogo kwenye gari hizi nyingine mbili, tumeziongezea inchi mbili mbili kila upande ili kidogo kibini iwe kubwa. Upana kidogo inchi mbili, inchi mbili ni dogo tu hivi. Kwa hiyo tumeongeza inchi mbili kulia, inchi mbili kushoto, inchi mbili mbele na inchi mbili nyuma, kwa ajili ya tupate kubwa kidogo. Ni gari ambayo iko tayari kutumika wakati wowote, ingawa marketing manager Abdullah alikuwa ananiambia gari hii ya kwanza hatutoiuza, itapaswa ibaki kama makumbusho, lakini gari nyingine mbili chapchap ziko zinakaribia kwenda kukamilishwa. Karibuni sana, sogeeni kwenye gari kama unataka kupiga picha, kama unataka kuishangaa kidogo. Latifa, unaruhusiwa kwenda kuingia. Najua tatizo letu kubwa wa Afrika ni kwenye finishing, na sisi tulisema hatukubali mpaka finishing iwe nzuri. Kwa hiyo rangi ya Simba, mimi ni Yanga lakini rangi ya Simba. Baadhi ya staff ni Simba, kwa hiyo na naamini watu wa kwenye TV wanaiona ikijaingia kiza, si ndio? Inabeba kilo 500. Kilo 500. Mzee Anga ukibonyeza umetoka, alafu kimya kimya. Tuna wasiwasi tu ajali kwa sababu inakufikia mguuni, unaweza wala hujui kama kuna gari.
Jamani, ngojeni kwanza niwaambieni jambo. Gari ninazotumia mimi inawepa moja. Ni Benz, na hii pia ni inafanana na huyo bwana Benz. Kwa hiyo hii gari niliyopanda inafanana ninazotumia Benz.
Unasema?
Inawepa hii. Ukiona mtu ananunua gari yenye wepa tatu ujue huyo tena bajaji. Kilichonifurahisha mimi mwenyewe ni mpenzi Simba mwanachama amekwenda nyumbani. Kwa hiyo na sifa kwa usiri, naomba ufanye mambo mengine, utangaze Lindi, baadaye utangaze Dar es Salaam, mwisho utangaze Tanzania.
Sawa. Sawa.
Wa kuiga watoto wenzako. Haya, kwa hapo mimi ya kwangu yameisha. Hebu nifungulie mlango na mimi
Naam.
mama yangu mimi na miaka 77.
Na kweli lakini niwaulize, mnajiona mko kama kwenye gari?
Of course ni benzi.
Kama kwenye gari.
Tunajiona tuko kama kwenye ndege kwa kweli.
Sababu hii hapa washtaki wanatumia vigari visoswadu. Hii gari. Asante.
Haya jamani, nadhani mimi namaliza kuongea hapo, si ndio? Naomba ni gari ina port mbili. Hii gari ina charging port mbili. Yaani utakavyokuwa umepaki nyumbani kwako, upande wote utakaopaki kuna kisehemu cha kuchaji ambacho kiko hapo, na unafunua na chaja yake, tukiuza tunakuuzia na chaja inakuwa iko hapo. Kwa hiyo kidude ambacho kiko upande huu charging port, na huko vile vile kipo upande wa pili. Kama nilivyosema, unachaji masaa 6 kwa betri hizi ambazo tumeweka hapa kwenye gari hii, na kiko very powerful. Hiki kigari kina nguvu ya ajabu. Na huku mbele nani? Naam. Gari mbili oda, eh? Asante sana, asante sana. Kutoka kwa Mama Salmin, Salma Salmin, asante sana. Haya, oda ya gari mbili. Zuberi, vuta bonnet kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna engine huku mbele, ni sehemu ambayo ni ina unaweza kuweka hata mizigo tu. Naomba uvute juu. Vuta hapa juu. Umeona, eh? Sijui hata unakieka mage bwana. Nafikiri hapo, yes. Umeona? Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo kama sehemu ya kama compartment ya kuwekea mizigo kwa sababu hakuna engine kwenye gari. Jamani, mtatupiga mawe au tumefanya vizuri? Alafu mlitarajia hivi? Mlitarajia makopokopo? Eh? Basi mimi nawashukuru sana. Nadhani endelee kushangaa. Yes. Hatari sana. Haya, jamani. Haya, naomba niseme kwamba tukimaliza leo uzinduzi, hii gari itakwenda kuwekwa Mlimani City pale shopping, sio kwenye parking, ndani kabisa pale karibu na ukumbi wa sinema. Ona, itakaa pale kwa siku 3 kama sehemu ya promotion, lakini vile vile tutaiweka kwa ajili ya, jamani, nishakuwa mzee, nipande tena huko.
Okay. Kama ambavyo unatazama mtazamaji wa Clouds TV, Masoud Kipanya tayari amekwisha zindua gari yake.
Yes.
Na anatoa maelezo ya mwisho pale, na maelezo ambayo anatoa hivi sasa ni kwamba hii gari itaenda pale Mlimani City ambapo itakuwa iko pale ndani kwa wewe Mtanzania ambaye utakuwa unahitaji kwa ajili ya kuweza kuiona, kupiga picha na kufanya vitu vingine vizuri kaa hivyo. Kwa cha kufanya ni wewe kupita pale Mlimani City, utakutana na gari hii ambayo ndugu yetu Masoud Kipanya siku ya leo ameweza kuizindua. Ngoja nikwambie, si gari ya kawaida kama gari zingine ambazo unazifahamu, kwa sababu ni gari ambayo inatumia umeme, ambayo kwa maelezo tumesikia amesema umeme wake unaweza kuuchaji kwa masaa 6 bwana mpaka 7, na ikakata kilomita nyingi tu za kutosha kwako. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuipata hii gari, na tumeona wadau mbalimbali ambao tayari wametoa ahadi zao, lakini pia kuna watu wengine ambao wao wapo tayari ya kutaka kuzinunua na kusapoti hii project ambayo KP au Masoud Kipanya ameweza kuifanya, kwa sababu imeonekana ni kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoa ajira za kutosha kwa Watanzania wengi sana. Yale wanaosema hayawi hayawi sasa yamekuwa, na ndicho ambacho Kimekwenda kukamilika jioni ya leo, lakini kupitia Clouds TV kitu pekee ambacho naweza nikakuahidi hivi sasa ni kwamba mara baada ya kutoka hapa katika uzinduzi huu wa gari ya Masoud Kipanya kutoka KP Motors, ukweli ni kwamba tutakuunga moja kwa moja katika tuzo za muziki nchini Tanzania KTMA leo ambazo zinafanyika JNICC. Kwa hiyo tutakuwa live kutokea pale. Cha kufanya ni wewe tu kuendelea kutazama Clouds TV, utakutana na hayo yote pale, tutafahamu kutoka pale nani mshindi, nani ni nani na vitu vingine kaa hizo. Asante za kutosha kwa wewe ambaye ni mtazamaji wa Clouds TV, na mimi naitwa Tei nikiwa na timu kubwa kabisa ambayo ime make sure kwamba kila kitu kimeenda vizuri kutokea hapa katika garden hii ya Serena, na tumeona uzinduzi umekamilika vizuri kwa mtindo huu hapo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutazama Clouds TV, na muda si mrefu tutakupeleka katika tuzo za muziki nchini Tanzania, kwa sababu leo ndo tuzo zinatolewa kutoka JNICC. Endelea kutazama Clouds TV.
Hilo nimetoa jibu kwa upande wa bei. Yes.
Ukianza chaji unatumia unit 2.6 inakuwa iko full.
Yes. Asante sana. Marketing manager ananikumbusha kwamba unapozungumzia umeme ambao unatumika, unit zinazotumika ni kidogo mno zinakwenda na amestaja hapa karibu mbili. Yani ukisema uchukue unit moja bei yake ni hela ndogo sana. Spare. Hapa kuna gari ya umeme ina mota na betri tu, alafu ina mfumo labda wa brakes. Na hizo. Kwa hiyo kitu ambacho cha mafundi wa injini maana yake ni kwamba hamna vitu vya ajabu. Sasa spare ambazo tutakuwa tukitengeneza. And by the way, nilisahau pale kuongea, lakini naamini watu watanisikia. Natamani watu wangeona value chain ya hiki ambacho sisi tumekitengeneza. Hapa kuna mnyororo mkubwa sana wa thamani, kwa sababu sisi tutaanza ku outsource. Kuna watu ambao watatutengenezea shock ups, kuna watu ambao watatutengenezea hizi coil springs. Yani ni kwamba vitu vyote hivi tutakuwa tuna outsource kwa watu wengine. Kama tuna uwezo wa kutumia makaa kutengeneza lithium batteries, kuna viwanda hapa. Tulishaanza kuzungumza kwa mfano na watu wa Nyumbu. Nyumbu kuna vitu vingi sana China unaweza wakavitengeneza. Nakumbuka yangu Mark alipokuwa anajiandaa kuja akasema tutapita humo humo tuweze kutengeneza vitu vingine ambavyo kwa ajili ya kutoa ajira. Kwa hiyo kwa kifupi sana hiyo, kwa hiyo naangalia mnyororo wa thamani ambao utapatikana hapa ni mkubwa sana kwa Watanzania. Sisi tunataka tumtumie kila mtu. Tunatengeneza mota hapa, si ndio? Sina hakika kama Tanzania tunatengeneza mota. Kucoordinate, yani kuchukua huyu anajua nini, huyu anajua nini, alafu tunaviweka pamoja. Naomba niwashukuru sana. Ya Yanga, okay, watu wa Yanga wanasema kwamba hii ni ya Simba. Ya Yanga inatoka lini? Basi ya pili itakuwa ya Yanga. Yellow kabisa.
Big up sana baba.
Ngoja nishuke ndio upige baruti. Hizi baruti zina maana. Baadaye sana tunafikiria hivyo baadaye baadaye, lakini naona kwa sababu kwenye hizi kazi lazima uwe na kitu kinachoitwa scope. Yani scope ndio inayokulinda, vinginevyo utaenda kushoto, utaenda kulia, miluzi mingi lazima itakupoteza. Kwa hiyo sisi tunakaa kwenye scope, yani labda kama uko baadaye, lakini kwa sasa hivi tunataka tuhakikishe hizi pick up. Yes.
Sorry. Kwa jiografia ya mji huu Dar es Salaam au popote pale, unaenda let's say Kimara wapi, kwenye slope au kwenye mwinuko, inaweza ikapanda na mzigo uwezo wake.
Hii gari ina gia ya high na low. Ukiwa kwenye mwinuko unaiweka kwenye low, inakuwa ina power zaidi, kwa hiyo inapanda. Lakini nilisahau kuzungumzia kitu kingine tena ambacho pia ni muhimu. Hii ikisha chaji unakwenda nyumbani kwako, lakini tayari tumeshaanza kuzungumza, na hii ni fursa kwenu nyote mliokuwa hapa.
Tuzungumze na watu ambao wataanza kuleta betri, alafu zile betri walete betri ambazo sisi tunaziweka kwenye hizi gari. Tunataka tuanzishe battery swap. Yaani kwa mfano betri unaona kabisa imebakia dakika chache, unaingia sehemu, kuna compartment itakuwa inafunguka, unatoa betri zote ndani ya dakika moja na kuwekea betri nyingine, unaondoka. Hiyo ni biashara kubwa sana ambayo lakini hatutoiacha. Mtu atakayefungua hiyo kila akichaji na sisi tunachukua hela yetu pale. Umeelewana eh? Kwa hiyo hii hawezi kufanya mtu mmoja. Yaani leo rafiki yangu Rama ukifungua ukikava sijui Temeke, kuna mwingine atafungua atakava wapi.